إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunnaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sunna zake ni dua yake moja alikuwa akipenda sana kuiomba, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqr wal kufr wa min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa dua kama hii alituonesha ufukara ni janga kubwa sana, ukata, umasikini ni mashaka makubwa. Unaweza ukawa na maarifa mazuri ya dini, lakini ya lalasaf ukapoteza msimamo kwa kununuliwa na sinia ya ubwabwa tu basi. Tumekatazwa kuwa kama bendera. Mtu mmoja alimfuata Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, akamwambia, qul li fil islami qawlan lan nasala ahadan ghayrak, naomba unipe fatwa, mimi ni mustafti, wewe ndio mufti wangu ya Rasulullah, hebu nipe kilima ambacho ni kafia, nipe ni jawabu kafia, jawabu toshelezi, nieleze jambo ambalo ni muhimu, na kwa fatwa hiyo nitakuwa Muislamu mzuri na sitopata tabu ya kwenda kumuuliza mwingine na mwingine. Mtume akamwambia niabatan, kwa niaba ya sisi wote, kul amantu billah. La mwanzo sema nimemwamini Allah, thumma staqim, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, Wale waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama, na hasa kuyumba katika haki ni haramu mutlaqun, takiwa uwe kama rula iliyonyoka. Waliosema Mola wetu ni Allah wakawa na msimamo hata siku ya kufa, tatanazzalu alaihimul malaika, pongezi yao watajiliwa na malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, si unakufa sasa, usiogope unakokwenda kuzuri, sauna istiqama, na usihuzunike ulioyaacha madogo, unakokwenda kuna makubwa. Allah atupe istiqama katika dini. Zamani alikuwepo mtu mmoja mwizi, na huyo mwizi aliiba sehemu ambayo kuna sheria ya Kiislamu, asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Hakuna kupepesa macho, mwizi mume, mwizi mke, katwe mkono. Siku moja sahibu yake Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, aliiba kijana wake, akapewa hadi akatwe mkono. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, si jamaa zako, jirani zako, na hii ni familia kubwa, hebu fanya fanya maarifa. Mtume akabadilika uso wake rangi, kisha akasema, lau kanat Fatimati binta Muhammadin saraqaha laqata'at yadaha. Dini haina adli, haina ujamaa. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana taratibu zao. Angekuwa binti yangu mimi mpenzi Fatima Zahra kaiba, ningeamrisha akatwe mkono sasa hivi. Ndio maana ukiingia mamlaka Saudia kule, ile sheria inafanya kazi, lakini si kwa watu wote, khasatan almustadhafina la mania lahum, inawashika wale wanyonge wanyonge wale hawana watetezi. Lakini royal family, mtu akifanya ukorofi atasafirishwa japo mbali, ili ile hadi isimpate. Nishawahi kumwona binti au kijana yuko Tabora, nikauliza huyu mtoto vipi? Ambia mama yake Zanat, amezini huko Saudia, kwa hiyo ametorokea huku Tanzania kuja kujifungua, asije akaja kuuawa kwa adui zake. Kwa hiyo sheria hizi, msimamo ni kitu muhimu. Sasa ikafikia stage yule mwizi yule akakatwa mkono. Alipokatwa baadaye, ulivyopoa kaiba tena, akakatwa wa pili. Alipopoa kaiba tena, tumkate mguu. Alivyopoa na mguu mmoja kaenda kuiba, akasema tumkate na huu mguu, tumkate paja, tumkate bega, akabakia hana chochote. Lakini bwana, wizi ni tabia. Vile vile kibutu kibutu kajisogeza, kaenda kuiba tena. Sasa huyu bwana huyu kazi yake ni idamu, anyongwe, muingizeni kwenye kitanzi. Akapandishwa kizimbani, akaveshwa kamba, akapita mmoja kati ya wanazuoni akasema, astaghfirullah, hamna huruma, mnamnyonga kiwete kama huyu, hana lake jambo. Akaambia, kwanza uliza shekhe, huyu mwizi kaiba, tumemkata mkono, kaiba tena tukakata mkono, kaiba tena tukamkata mguu, kaiba tena tukamkata. Sasa tukaona hatuna tena cha kumkata, bora tumnyonge. Akasema ha, basi kabla hamjamnyonga, hebu sogea kidogo hapa, mshusheni kidogo. Akashushwa, kisha akaenda katika bapa lake la uso akambusu mwizi, ambia haya, mnyongeni sasa. Wale wakamwambia, shekhe, unafanya nini sasa? Mbona unambusu? Ambia, namuonea ghera, namuonea wivu, japo kuwa ni mwizi, ana sifa mimi sina. Ana sifa ya msimamo, ana istiqama katika kazi yake ya wizi. Kakatwa, kaiba, hajakoma, kakatwa tena. Hii sifa ya wizi si sifa nzuri, lakini sifa ya istiqama. Ningeupata mimi umsimamo nikasimama nao hapa Songea katika dini, katika mimbari, nikawa shekhe mwenye msimamo, Alo, ningebarikiwa sana, kwa sababu Allah hawapendi, naongea lugha ya mtaani, watu magumashi, hana mpango nao. Mtume ambia yule bwana, sema mimi nimwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha uwe na msimamo, uwe ngangari. Miongoni mwa vitu vinavyotupunguzia msimamo, njaa. Lakini pia kama ni njaa, hebu tuifukuze njaa kwanza. Tunaifukuzaje njaa? Leo tujifunze mambo 11. Tukiondoka nayo humu humu msikitini, lazima dunia tutapata, kwa sababu ufukara Mtume aliukataa. Na ukiisoma Qur'ani yote, soma sasa hivi, mimi sijaona hata sehemu moja Allah anawapromise waumini ufukara, hiyo hakuna hiyo, isipokuwa Allah anasema atakayepuuza dini, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayechezea dini atapata maisha ya dhiki, lakini atakayetekeleza dini vizuri, falahu maishatan tayyiba, atapata maisha hot cake, maisha mazuri. Na maisha mazuri hayahitajiki tafsiri nyingi, ndio tunayapenda haya maisha mazuri. Na Mtume akasema ufukara uwe mbali naye. Angalia hata maneno yake, wa a'udhu bika minal faqr wal kufr, najikinga na ufukara na ukafiri. Hata vijineno kama vinafanana, kwa sababu innal faqra yahdi ila al-kufr, ufukara unakufanya kafiri, unakosa msimamo. Kijana mzuri wa Kiislamu, maneno matamu mimbarini, alafu sadaka unachukua wewe, unakula sadaka za msikiti. Maimamu wengi wamepigwa chini, makhatibu wengi wamepigwa chini, waadhiri wengi wamepigwa chini kwa sababu ya ile njaa waliokuwa nayo, wanakuwa na tamaa, wanaharibika katika dini. Tumewaona Waislamu wangapi bwana, mtu mutaabad anatenda ibada, unamwona kasino anaenda kucheza kamari, kukata, anakosa msimamo. Mwanamke muhajabati khafifa waliya taqiya, na umbrella zake, unamkuta kwenye lodge anaenda kuziniwa, anaenda kutafuta lukmatul aish. Njaa iogope, na wala mtu asikudanganye. Ah, wewe bwana, achana na dunia bwana, achana na dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zake kubwa, wale wote waliomzunguka kuiendesha dini Allah alimkadiria wote wana uwezo na walikuwa wafanya biashara kubwa. Sayyidina Abubakar ni Siddiq pamoja na mamake Ummu Ruman radhiyallahu ta'ala anha walikuwa na masinaati, kampuni ya nguo. Sayyidina Uthmani alikuwa mfanya biashara wa dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa mfanya biashara, akifanya hichi akifanya hichi, na mke wake alikuwa ni businessman, sio tajiri wa wasiwasi. Wanazuoni wakimzungumzia Sayyida Khadija wanasema mzungumzie kama unavyomzungumzia Salim Bakhresa. Hakuwa na mlango mmoja miwili ya spare tu, alikuwa akitangaa. Wesikia maneno katika sira, tastajiru rijala fi maliha, akitoa vibarua, akiwa na watu wengi na waajiri. Kwa hiyo pesa ina nafasi yake. Miongoni mwa mambo yanayosababisha ufanikiwe, yale ya kawaida tuyafanye, ambalo la kwanza kabisa, usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Ili ufanikiwe, usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Kuacha kazi ni one time, lakini kupata kazi unaweza ukakaa miaka 6. Kwa hiyo usiseme bosi kichefuchefu huyu, naacha kazi. Hakikisha kwanza Muislamu umesha apply sehemu, umepata. Hata ukiacha sasa ushapata sehemu nyingine, usiache kwanza kazi, hata kama mshahara wake ni mdogo kabisa. Cha pili, ili ufanikiwe, kuna mahitaji na kuna matakwa. Usiwe mtu wa matakwa, kuwa mtu wa mahitaji. Na msiseme Ijumaa kama hii ndio tunazungumzia dunia. Wewe unaona mchezo. Hii dini yake ya Allah inaweza ikaenda bila pesa, lakini I say dini inahitaji pesa, si mchezo wa Waislamu. Hii nguzo ya sala yenyewe imetugharimu mamilioni.
Huu msikiti sio wa milioni 1 wala 2. Wewe huwezi kujenga msikiti, eti tutakatusali. Wallahi sisemi kwa kujisifu, lakini nasema mfano kwa ajili ya swala tu, maanake zile nguzo za Kiislamu hakuna inayosimama sharti pesa. Ikanzu uliipenda, nimeinunua pale Ilala ili niswalie tu. Bwana mmoja ambia 180,000. Ka haya na kofia je, haya je na kisibao je, haya na busatu la msikiti je, haya na hizi maiki je. Acheni kutoa pesa muone kama humu ndani mtakaa. Unit hazisomi joto, usiku swalini giza. Bila pesa msikitini hapaendi. Hata uamke alfajiri, ukienda kule toilet kusafi, maana kuna mtu hayuko sawa. Choo kipo lakini anachafua mazingira. Sasa kuna mtu anawezeshwa kwa ajili ya hiyo sadaka yako, ni pesa hiyo. Anakupigia mahesabu kabla hujaingia kule ukute pako pasafi. Nyumbani kwako una kachumba kadogo tu, lakini saa nyingine kachafu, umechoka, huwezi kufagia. Space lote ili kila siku ukija ukuti hata karatasi. Kuna mtu anapata chochote anadili na mazingira kama haya. Lazima awezeshwe. Pesa ni kitu very important. Hakuna mwenye imani na yakini kama Mustafa. Alipofika pale Madina alisema, hapa tuna government ya Kiislamu, hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Tunataka mashule, tunataka mahospitalini, tutafanya nini? Akasema, kum ya Ali, kum ya Talha, kum ya Zubairi, kum ya fulani ila ira Quraishan, yuridu an yudhayifa ira Quraishan iqtisadiyan, economical. Tulivyokuwa Maka tumetaifishwa, kuna msafara wa serikali ya Maka, lazima tukautarget, tuchukue mali zetu tuje kuendesha nchi. Na sahaba wengi walitoka, tamaa ni mali tu, si kitu chengine chochote. Na mali zilizopatikana ziliingia katika Baitul Mali muslimina. Kwa hiyo kufanya kazi kwanza ni ibada, na kuna dhambi hazifutwi na tasbihi zako illa bitalabil maaish, tafuta maisha. Asikudanganye mtu wewe ulale tu msikitini. Umar al-Faruqi aliwakuta madarueshi wamelala tu msikitini bila mpango, akamwambia ish tafalun, mnafanya nini hapa? Ambia tunamtawakala Allah. Chakula mnapata wapi? Ambia ndugu zetu wanatuletea nyumbani. Hanaga maneno mawili, aliwatia 25, wazee wa Tanga wanaita, aliwatia bakora, tokeni mkatafute riziki. Au ndugu zenu wanaokuleteeni riziki ni bora kuliko nyinyi madaruesha. Nendeni, nendeni mkawajibike huko. Angalia hadithi ya Mtume, inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Allah anampenda mtu anayepata shida, ana struggle, anafungua otuleta, anafunga starter, anafunga katauti, anashusha injini, anabeba maspea, anazunguka na control box huko mtaani huko, anahangaika, anatafuta sensa sijui ya kitu gani, kutafuta riziki yake ya halali. Huyu Allah anampenda sana. Na kuna madhambi yanafutwa kwa sababu ya kutafuta maisha. Kwa hiyo kutarazak peke yake kutakuwa sababu ya kuondokana na ufukara. Ukiingia vitabu vya fadhaili sadakati, inasema heshima ya muumini ipo katika kukinai ya watu. Muislamu gani unaomba bwana? Haya ustadhi kama mimi, kama utaniita shekhe utajaza mwenyewe hutuba nzuri, afu tukikutana mtaani hapo Mzinga, heshima yote inapotea bwana. Sheikh Othman omba omba bwana, mara hana kodi ya nyumba. Uislamu hauja tena. Nikwambie kuomba sasa ni haramu, ndio nishasema sasa. Kuomba ni haramu, hutaki kuomba Muislamu. Na jambo jingine sasa, usichague kazi. Umesomea masters ya biashara, ya akaunti, una PhD zako, sijui una bachelor yako, unatafuta ajira uliosomea miaka miwili mitatu hujapata ajira. E bwana, tafuta hata mkokoteni, uza machungwa, uza machungwa. Isiwe kila siku wewe na karatasi tu, utakuwa maskini. Hatuwataki watu wa maskini sisi katika Uislamu. Uislamu usonge mbele, ufocus mbele Uislamu, ndio heshima ya Uislamu. Lakini pia sambamba na yote, ukishapata kazi pia ifanye kazi yako kwa juhudi na bidii ya hali ya juu. Punguza matakwa kuliko mahitaji. Watu wengi wana matakwa mengi. Kama wewe shida yako ni simu ya 100,000 kilongalonga kile, unazungumza na watu, basi inatosha, bado hujafikia kuwa na simu ya milioni. Matakwa.
Mfano, niko na watoto wangu ndani ya gari, natembea hivi, wanaona football, baba mpira ule ninunulie. Haya matakwa napuuza. Angalia mdoli ule ninunulie, angalia ndege ile, haya matakwa haya. Lakini unafikia stage, baba maji ya kunywa yale, haya mahitaji. E bwana, njoo wape watoto wangu maji. Ukihitaji kutaka, utataka kila kitu. Hata godoro huna, unalala chini, lakini una simu ya milioni 2. Maana yake nini? Kitanda huna, hujaoa, TV unayo ya milioni 6 ndani, unakuwaje wewe? Kakiwanja huna, una king'amuzi kila mwezi unalipia 150,000. Muislamu wa balance, inna Allaha la yuhibbu almusrifina, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye israfu. Mtume asema ipe familia yako matumizi kwa kadiri ya uwezo wako, alafu wala tusrifu, usiwe msirifivu. Maisha yanahitaji balance. Mjini hapa na mjini shule, ukifanya maskhara utahama mji huu, kwa sababu hakuna maisha expensive kama Dar es Salaam. Hata yale maji chumvi utaka ukaoge, pesa baba, feni ufungue, pesa, pakulala pesa. Bali wataalamu wasema kama vitu vitatu huvimiliki, we maskini kweli kweli, fanta miskini wahid, maskini uliopitiliza wewe. Kama inatakiwa sehemu ya kulala isikusumbue, kama unalala nyumba ina AC whatever, haijalishi, lakini unapo sehemu pa kuweka ubavu, unaonekana mjanja mchana na manguo mazuri, lakini unalala sebleni, wa mwanzo kuamka, wa mwisho kulala. Maana yake nini? Tuingie tulale, kuna wageni, subiri kidogo. Unalala kwa shemeji yako na wewe ni mwanaume, haiwezekani kabisa. Muislamu na mambo yake. Kitu cha pili, tumbo lisikusumbue. Haya mambo ya kula pizza, sijui baga, sijui biriani, hayo yasikushughulishe. Angalau ujue kuna sehemu yangu, kuna kaugali kangu kamuogo na kapata kwa uhakika, isikuumize kichwa. Lakini wewe uli mpaka kila siku ukope buku, watu wamekuchoka, mpaka uje msikitini, Sheikh Malenga nisaidie, sijala na siku ya tatu. Kwa nini inakuwa hivi? Unayo juhudu mali, harakati za mali unazo, unawaona wajinga hawa. Ukiingia hapa Shauriba kuna mtu na jua kali lote kalala chini ya gari, gari lenyewe la moto, mara kaungua. Si wajinga wanatafuta, wale ndo wako kwenye ibada kweli kweli. Na 75% ya dini iko nje ya msikiti, haiko ndani ya msikiti. Nchi hii Waislamu, endapo tutapambana kisawasawa, Allah anatuambia la tahinu wala tahzanu antumul a'laun, nyie mko juu, msinyongee, msihuzunike, mambo yenu yako supa. Ni kweli, lakini Allah anahitaji maal asbab, tupate sababu ya kuendesha hayo mambo kwanza. Sasa tukiacha huko, kila mmoja kwanza awe na safari yake na sehemu yake ya biashara, apate biashara. Akishapata biashara aibariki kwa kufanya haya mambo 11 nimeyaweka mwishoni ili myazingatie. Mkiyafanya, dunia yetu tunaibarikia msikitini, alafu tunaingia kazini. Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu wa arda alikuwa akionekana duniani, wallahi unasema huyu sijui kama anaswali, anachakarika kweli kweli, na ukimkuta msikitini hamama masjid, unasema hivi huyu darueshi anaenda kweli kutarazak? Akiwa msikitini anaswali kweli kweli, anaswali kweli kweli. Si kwamba dunia ni mbaya kiasi hicho. Malaku dunya arbaun, walomiliki dunia kwa usawa, kwa mali na kila kitu ni wanne: muminaini wa kafirani, waumini wawili wakapewa dunia hiyo na makafiri wawili wakapewa. Kuna umuhimu wake. Mwanachuoni mmoja anasema, wallahi lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu, taukidi ufukara angekuwa mzee fulani, mimi ningekuwa nishammaliza zamani. Anasema maneno haya. So ushauri ya ufukara, ndio maana misikiti haiishi, michango kila leo. Huu ni ufukara huu, lazima ufukuze ufukara. Na miongoni mwa sehemu ya kufukuza ufukara, nyie mnaofanya kazi na wengine wafanye kazi, tuchangie kituo chetu, kinahitaji pesa. Kwanza kuswali sehemu nzuri, tukafunga na maIC. Huu ni ushujaa, ni ukomando. Hatujishindi sisi Waislamu, so nguvu tunazo. Mambo 11, 6 ni theory.
Matano ni practical. Haya mambo ukiyafanya 11, ukienda kwenye kibarua chako utabarikiwa weye. Mambo sita ya mwanzo ya kimaneno na matano ni ya kivitendo. Ya mwanzo kabisa, wastaghfiru rabbakum yumdidukum bi amwalin wa banina, ni jambo la kufanya istighfar. Kifupi, historia ndefu, Imamu Ahmad ibn Hanbal alikaribishwa nyumbani na mchamungu mmoja, akamwona usiku ule mchamungu anasali sana, lakini kabla ya kuomba dua analeta istighfar. Imamu alimwambia, mbona unaanza kuleta istighfar? Ambia, kwa sababu sijawahi kufanya istighfar isipokuwa Allah. Lazima dua yangu iwe makabuli, ipite na dua zote kanijibu. Akamwambia, dua zako zinajibiwa zote? Ambia zote, ila kuna dua moja tu bado. Akamwambia, dua gani? Ambia, kuna mwana wa chuoni wetu anaitwa Ahmad bin Hanbal. Nilimwomba Allah nimuone, nikutane naye, angalau nishike mkono wake tu. Akamwambia, kwa nini umemmisi namna hiyo? Ambia, Almujahid Kabir, hizi chachu ya kuswali usiku ni maneno yake, ni vitabu vyake, kwa hiyo nimemtamani, nimempenda. Imamu Ahmad akamwambia, kweli bwana, dua zako zinakubalika, hata hilo la tatu ushapewa. Akamwambia, nimepewa vipi? Ambia, mimi mgeni wako ndo Ahmad bin Hanbal. Ah, ndo wewe imamu? Akamwambia, unaona sasa dua zako zinavyokubalika. Wewe uliomba umshike mkono, sasa umemkuta kalala kabisa nyumbani mwako. La haula wala quwwata. Fanya istighfari. Istighfari ya mwanzo, ili tuchume mali lazima tumridhishe Allah, kwa sababu dhambi huwa musabbibu hirmanu ilm, la kwanza, huwa musabbibu hirmanu taa, la pili, huwa musabbibu hirmanu rizq. Dhambi tunazozitenda zinatunyima elimu, zinatunyima taufiki ya kutenda kheri, lakini zinakata riziki zetu. Ubinadamu ni kukosa, hakuna asiokuwa na makosa. Umu walozini wapo wengi, waloshirikisha wapo wengi, walofanya ulevi wapo wengi. Msiogope sana, hata walopita walipitia hali kama hii. Wako baadhi ya masahaba waliteleza kazini, mtume yupo mpaka kajitokeza, mimi nishazini, mbona ni uwawe tu ya Rasulullah. Hii ni ubinadamu, ni shakhsia. Kwa hiyo sio mkitaja dhambi astaghfirullah, hakuna mambo hayo, wewe mwenyewe unajua. Sasa ubinadamu ni kuteleza, na Allah anatutia moyo akasema, mngekuwa nyinyi mnafanya mema tu hata mnikosei wacha Mungu, ningekuweni nyote nyie, alafu nikawaleta waja wangu wema wakawa wananikosea afu wanatubu kwangu. Kwa hiyo pia kutubia ni jambo adhimu, Allah analipenda, na ubinadamu ni kuteleza. Wateleze mitume bwana. Nabii Musa tumemzungumza wiki ijayo, kaua mtu kabisa. Kwa hiyo kilichomtoa kukimbilia Madian ni nini? Uwaji ule. Sema tu ni mtume aandikiwe yale makosa, lakini kateleza kweli. Nabii Allahi Adam kufukuzwa, kubebwa na upepo, kutolewa huko, aliteleza. Fazallahuma shaitan. Wewe unaonaje rais wa Tanzania akwambie jambo afu wewe waziri wake mubashara nikakwambia mwenyewe haja kutumia mtu afu usifanye, kesi yake inakuwaje? Mzee Adam bighairi tarjumani amama Allah, bighairi tarjumani, face to face, wajhan biwajhi, kaambiwa na Mungu mwenyewe na kateleza. Ufikiri kesi yake ilikuwa ndogo? Binadamu. Lakini aliporudi kwa Allah, fataba alayhi fatalaqa Adam min rabbihi, alafu Mungu akamkubalia toba yake. Sasa na sisi tuna makosa. Haya makosa yamekusababisha mlango wako umeshindwa kulipa kodi, yamekusababisha spea zako zimeibiwa, hazitoki, fundi hupati watu. Sasa safisha na kupa madini haya, ukisimama nayo, mimi nafanya, ndugu yangu, na wewe fanya, ili jua utaliona linapungua. Na hapa shauri moyo utatisha kwa uwezo wa Allah. Istighfari ya kwanza sema astaghfirullahi alazim wa atubu ilayhi mara 100. Istighfari ya pili aise muhimu, sema hivi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, isome mara 110. Alosema maneno haya Allah anasema alipotumia istighfari hii Sayyidina Yunus, la mwanzo fastajabna lahu wakashafna fastajabna lahu wanajainahu min algham wakadhalika nunji almu'minina. Aliposoma uradi huu tulimuitikia.
Mazonge aliyompata tukamuondoshea. Wakadhalika, vivyo hivyo kwa dhikri hii nunjil mu'minin, tutawaokoa waumini. Ndio sisi. Nabii Yunus kaokolewa. Ili neno zito sana, lisome mara 110. Istighfari ya tatu ahamu shi, ukiifanya hii unakuwa mpenzi wake Allah, Allah anakupenda. Na Mtume asema ni maneno mawili mepesi sana kusema, yasome mara 100. Ukiyasoma mara 100, na kuambia hivi, ukiyasoma hata sasa, sema we huna dhambi kwa maneno ya Mtume. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. We mpya, sema tutasalahana, tushafanya musalaha na Mungu, mi mpya. Mungu tena simkeri, omba uone kama hajakupa. Ndio maana yule mwanafunzi wa Ahmad bin Hanbal, ndio tunaiga wao, walikuwa wajanja. Ushafanya majanga yako, istighfar nyingine hii isome mara 100, nyingine isome mara 100. Fadhila zake ni kubwa, siwezi kuichambua muda huo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Isome mara 100. Nayo ukisoma mara 100 ina fadhila kuliko hata hii iliyopita. Ukisoma mara 100 huna dhambi, we mpya. Ya mwisho muhimu sana, isome nayo mara 100. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Zile siku nzito, usiku wa Lailatul Qadr, Mama Aisha ambia Mtume, nikishaona nishaupata usiku huu niseme nini? Mtume faquli, sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unasamehewa jumla jumla kabisa. Isome mara 100 ndugu yangu unayeuza injini hapa Shauri Moyo. Kisha ukishamaliza hapo, nikupambe na jambo kubwa zaidi. Ili jambo hili mimi nasemaga ukilifanya hata usipoomba dua ushamaliza. Jambo lenyewe hili as-salatu ala nabii, tena siku yake ni leo. Mabwana, hivi sasa ukimswalia Mtume, hivi sasa sintamtaja Mtume, mtamswalia. Yaani nikishamaliza tu Jibril anakuja, kila mmoja anamtizama, alafu anachukua sharafa hii, anaenda mpaka kaburini kwa Mtume. Akifika ambia Mtume, Uthman Michael leo kakuswalia ya Rasulullah. Ala, kumbe Mtume roho yake inarudishwa, naye ananiombea dua, ananisalia. Hii ni sharafa kwenda kutajwa majina yenu mbele ya Mtume. Sasa ibada hii ilivyokuwa umuhimu, inna Allaha, yeye Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia. Ikaja amri na waumini nyinyi, sallu alaihi, alafu wasallimu taslima, mswalieni afu mumtakie na rahma, mswalieni mumtakie na rahma. Yeye Allah amechukua salamu tu, sisi katupa na yeye kachukua swala tu, sisi katupa na salamu. Kwa sababu yeye Allah hamwachi mtume, sisi tunamwacha. Kwa hiyo tumswalie na tumsalimie. Kumswalia kwetu ni kufanikiwa kukubwa, ni kufungua maisha makubwa. Ubay bin Kabi alimwambia Mtume, mimi nitakuswalia siku nzima 24 saa. Na wewe sasa ili umswalie, fanya swala yoyote, hata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim, hebu ifanye mara 1440. Sasa hizi nazo zinatoka wapi idadi hizi? Siku ina masaa 24. Ukichukua 60 mara 24 unapata 1440. Kwa hiyo ukikaa kitako chako kimoja ukamswalia mara 1440, masaa yote kila lisali moja utakuwa umemswalia Mtume mara 60. Tatizo liko wapi? Unataka ushahidi gani sasa? Ni kujiongeza tu, ni mahesabu tu. Utakuwa umemswalia Mtume kwa idadi kubwa, kwa sababu ipo katika athari, ukimswalia mara 1000 tu, ukifa siku hiyo unaandikiwa miongoni mwa mashahidi. Hapo maneno ya kithiri ushamaliza. Fanya na dua utafauli, tufunge maneno yetu na dua za kimatendo. La kwanza kabisa, qiyamul layl. Jitahidi sana usimame usiku, na nitakumalizia maneno. Swali unavyoswali usiku rakaa 100 ngapi, lakini kuna rakaa mbili usizisahau, salatul haja. Hizi rakaa mbili za salatul haja, soma aya ya kwanza suratul Kafirun, raka ya pili soma Ikhlas. Alafu kishamaliza ukitoa salamu, omba dua hii mara tatu. Mtume alikuwa anapenda kuiomba, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hebu iombe mara tatu. Alafu ukishaomba sujudu, hebu sema unaoyataka kwa lugha yako unavyoweza. Kisha ukinyanyuka pale, hebu itizame mbingu kidogo, muombe Allah, na itakuwa vizuri ule usiku theluthi ya mwisho kuelekea alfajiri, kwa sababu pale Allah kashuka.
Watu wote wamelala, wewe umesimama unamlilia Mungu, alafu tia chumvi. Maanake hata chakula ili kiwe kitamu tia chumvi. Chumvi ya dua, hebu shusha chozi. Chozi ni jambo kubwa sana kwa Allah. Allah anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Wewe sasa, nirudi nyuma. Hii sala ya Mtume hii, nikwambie kitu kimoja. Kama una tatizo, ndoa yako imeyumba, umefukuzwa kazi, na kupasiri, na mimi mwenzio nafanya hivyo. Jifungie sehemu, fanya kwa witri siku 7 mfululizo, msalie Mtume kwa idadi hiyo nilokupa. Ukiongeza, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalie mara 40, mfanyie siku 7 au mfanyie mara 40 au mfanyie mara kadhaa, inakwenda hivyo hivyo, iongeze. Basi ukijitenga sehemu ukafanya hivyo, lazima utaliona jambo litafunguka kwa haraka. Jambo la pili, wenzetu wanaungua jua. Jambo la pili, kwa haraka, jitahidi sana kuwalisha watu chakula. Hapa msikitini hivi sasa watu wanawaza tumalize hutuba wakimbie, lakini wallahi tangaza hivi sasa, jamani, baada ya Ijumaa kuna baraka itapatikana, watu watakaa hata mpaka saa 9. Chakula kinaumba, na chakula ni jambo kubwa sana. Na ukijua ni jambo kubwa, hutuba ya mwanzo ya Mtume anafika Madina alihamasisha kulishana, ayuha nas, watu efshu salam, muwe mnasalimiana, alafu waatimu tuam, lishaneni chakula, alafu wasallu billaili wannasu niyam tadkhul jannata bisalam. Chakula watu walishane, mchukue mtu mpe chakula. Shauri moyo hapa, bwana umekula mchana, dada fulani, hebu mpe chakula, mimi nitakulipia. Alafu omba dua zako. Jambo la tatu, silatu rahim, jitahidi kuunga kizazi. Nataka nikumalizia hayo mawili yaliyobaki, wakati nao saa inakimbia mbio, tukubaliane na hayo, turidhike na hayo. Lakini miongoni mwa mambo yanayotakikana kuwa na msaada na watu. Msaada wako wa leo tunakuomba sadaka kwa ajili ya msikiti, ili Allah kuwafikishe yale yaliyosemwa, ufanye kazi kwa bidii na haya usimame nayo, angalau tukishakutana Ijumaa nyingine, angalau unipe full information. Shekhe bwana, nakushukuru sana, Allah amekufungulia ulivyoniambia vile, na mimi nimefanikiwa, na kweli utafanikiwa. Na maneno yenyewe yamezungumzwa katika mimbari ya Mtume Muhammad. Namwomba Allah Waislamu wote Tanzania inshallah na nje ya Tanzania atupe faraja. Kila mmoja mwenye mlango wake wa biashara Mungu amfungulie, afanye biashara zake za halali kabisa, apate wasaa wa mali na afanye faraidhi za dini. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وإلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.